Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Minister Fanny Miller, nampenda Yesu. Jioni ya leo niko na himizo, nataka nishare na nyinyi. Katika maisha haya, kwa maisha ya mwanadamu yeyote, tunamhitaji Yesu katika maisha yetu. Maisha bila Yesu ni bure. Unapokuwa na mali, unapokuwa na biashara, unapokuwa na utajiri wa dunia hii, lakini hauna Yesu ni bure. Leo nilikuwa naangalia ushuhuda wale wametoka katika kikundi cha Freemason ya kuabudu shetani. Wakati walikuwa huko walikuwa na pesa, lakini wakati waliachana na hiyo kikundi wamebaki hawana kitu. So nataka kukueleza kwamba wamekuwa na mali lakini hawakuwa na Yesu. Katika maisha haya unamhitaji Yesu katika maisha yako ya kila siku. Maisha bila Yesu ni bure. Unapokuwa na ndoa bila Yesu ni bure. Unapokuwa na watoto wasipokuwa na Yesu, yote nitakuwa ni bure. So nawahimiza jioni ya leo, katika maisha ya kila mtu unamhitaji Yesu katika maisha yako, kwa sababu kando na Yesu hii maisha ni bure. Mungu akawabariki.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni Catherine Sirumbi. Mi ni mwalimu na nimesimama hapa leo tunasoma kitabu cha Warumi, Romans 8:28.
Romans 8:28, it says, "We know that in everything God works for good with those who love him, who are called according to his purpose."
Hiyo mstari inatufunza ndugu zangu, kwa Biblia inatuambia kwamba katika yote Mungu hufanya kazi kwa mema kwa wale wanaompenda. Hii inamaanisha kwamba kuwa hakuna hali unayopitia ambayo haina kusudi. Labda unapitia changamoto, maumivu au kutokana na tamaa. Lakini ujue Mungu bado yuko kazini. Anaweza kubadilisha huzuni kuwa furaha na kushindwa kuwa ushindi. Hii ujumbe inatufunza kuwa usikate tamaa, Mungu katika kila hali, mwisho wake ni mema. Amen.
Kwa majina ni Evangelist Justus Gospel. Nataka niwaletee ujumbe wa kwamba kukosolewa sana kunaleta uadui. Bwana asifiwe sana. Ujumbe tunaopata katika kitabu cha Tito ambao ni kitabu cha Titus sura ya 3 mstari wa 10 inasema hivi: mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye ni mzushi, ani mtu ambaye ni wa kupingana, mtu ambaye hayuko tayari kwa kurekebishwa, muonye mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wachana naye, kwa sababu italeta uadui katikati yako na huyo mtu. Ujitenge naye, kwa sababu huyo mtu hayuko tayari. Tunaonya mtu ambaye ako tayari kukubali kufundishwa. Tunarekebisha mtu ambaye tuko tayari kuona nini matunda yake. Biblia ndio imesema kwamba mtu yoyote ambaye anaonya mara ya kwanza, mara ya pili na haoneshi matunda, kazi yake ni kukataa kile kitu ambacho anaonywa, na mtu yule kuwa mzushi. Ukimwambia hii ndio njia, anakwambia ndio hii, anajua kukuliko wewe mwenyewe unamfundisha. Mungu anasema kwamba ule mtu katika lugha rahisi ya kwamba tukajitenge naye, kwa sababu ni baadaye tunaweza fika hata mahali tuingie kimwili tupigane na ule mtu. Baadaye tunaweza fika ule mtu atuingize katika hali ya mwili, tupate tumemtukana, tumeanza kugombana.
Hasira imetuingia na tumekosa kutimiza nini? Mapenzi ya Mungu. So sisi ambao tumeokoka dunia mzima na hata wale ambao hawajaokoka, ni vyema kuonya mtu, lakini pia ule mtu ambaye anaonywa anafaa kuwa na moyo wa kukubali kuonywa, na wale ambao wanaonya pia tuangalie ule mtu ambaye tunaonya, tunaona matunda yoyote katika maisha yake. Lakini tukionya mtu ambaye tukishamaliza kumuonya anachukua watu wawili watatu, anakaa chini, anaanza kurekebisha vile tumemfundisha, huyo mtu ni muasi, huyo mtu ni mzushi. Mtu anayeonywa huwa anakubali makosa ambayo amefanya, anakaa chini, anajirekebisha na hata anashukuru akisema, kweli hapa nilikuwa nimepotea, ninashukuru vile Mungu amewatumia kunirudisha. Lakini utakapoonya mtu, mnapomaliza anapigia mwingine simu, umekuwa kwa hiyo mkutano, umekuwa kwa hiyo kanisa, umesikia hiyo mafundisho yenye walikuwa wanafundisha watu wakikemea, huyu mchungaji hajafundisha vizuri, huyu mtu hayuko tayari kwa kusaidika. Na huyu ndio mtu ambaye unapoendelea kumfundisha na kumuonya, huenda mtakosana. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba tujaribu kama sisi ambao tuko katika hii dunia kuonya mtu mara moja, ya mbili, ya tatu. Na hata wewe mwenyewe unaangalia katika maisha yako, mtu anapoendelea kukuonya kwa kitu kimoja, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaanza kutengeneza uadui na ule mtu. Kuna mahali pengine ukienda kazi, ukifanya makosa moja, makosa tu siku ya kwanza, makosa moja unafukuzwa. Kuna mahali penye ukienda kufanya mtihani, kama ni interview, unaweza kuwa umefanya vitu zingine zote mzuri na uanguke mtihani moja, unafukuzwa. So kuna vitu ambavyo katika hii dunia tunafaa tuangalie ni jinsi gani ambao tunafaa tukae katika hii dunia na wenzetu katika njia ya amani. Njia ya kwanza ni unaangalia kile kitu ambacho unaonywa, jitenge nacho ili usirudie. Mradi utaendelea kurudia kile kitu, utakuwa unaanza kujitengenezea uadui katikati yako na yule mtu ambaye anakuonya. Mungu awatende mema kwa kusikia ujumbe na Mungu awabariki.